Sote tumesikia ujumbe wa mkutano huu. Ujumbe wa mkutano huu unasema mchango wa mabadiliko ya kidigitali katika kuimarisha usawa wa kijinsia katika uchumi wa Tanzania unaenda sambamba na mafanikio, changamoto na fursa. Ujumbe huu unaenda sanjari na kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani wa mwaka huu 2023 ambayo imejikita katika kuangazia ushiriki wa mwanamke katika mabadiliko ya kidigitali, Digital Innovation Technology for Gender Equality. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, kwani sasa dunia yote inashuhudia mabadiliko makubwa ya kidigitali. Mabadiliko hayo yanagusa maeneo mengi ya maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi, ni kila mmoja wetu anapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko hayo ili asiachwe nyuma. Kauli mbiu hii pia nayo inaleta hamasa kwa masuala ya kidijitali ni ya jinsia zote, hivyo kila mmoja atumie fursa zilizopo kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ATE, swala la mabadiliko ya kidijitali ni moja ya vipaumbele vya taifa letu, kwani ukweli usiopingika kuwa maendeleo ya uchumi wetu yanategemea sana utandawazi. Lakini pia katika mabadiliko haya ni muhimu kutambua mchango wa mwanamke katika uchumi wetu na kutatua changamoto zinazomkabili mwanamke ili aweze kushiriki kikamilifu katika masuala ya uchumi wa kidigitali. Nitumie nafasi hii kusisitiza yafuatayo. Moja, wanawake mjitokeze kwa wingi kushiriki katika programu hii, kwani imeendelea kuwa na matokeo chanya kwa washiriki na huleta mabadiliko makubwa na imeleta faida kubwa, na wengi wao wameshaingia kwenye nafasi kubwa za uongozi, lakini utendaji, na imeleta faida pia kwao wenyewe binafsi na jamii inayozunguka. Mbili, nitoe rai kwa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kuendelea kutoa mafunzo haya ya uongozi kwa wanawake pamoja na kuendelea kuwa vinara katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikia maeneo ya kazi. Lakini huko mbele sio katusahau na sisi wanaume tunahitaji sasa peke yenu tu, na sisi pia tupate mafunzo haya na sisi tupande vyeo. Tatu, nitumie fursa hii kuzihimiza kampuni kutunga sera zinazojali usawa wa kijinsia na kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele katika uongozi ili kuwapa nafasi ya kushiriki kutoa maoni na maamuzi, kwani mtazamo wao katika masuala mengi umekuwa muhimu sana katika utendaji wa siku hadi siku. Nne, kampuni zilizopo ziweke sera na mifumo yao katika matumizi na ulinzi wa kidigitali, zihakikishe kwamba zinaendana na sheria, sera za nchi, lakini pia kufanya uwekezaji kwenye teknolojia kwa maendeleo ya nchi yetu vile vile. Tano, nitoe wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kutoa msaada wa kitaalamu ili kuiwezesha nchi yetu isibaki nyuma kwenye utekelezaji wa maazimio na mikakati hii ya kuwawezesha wanawake. Sita, kwa private sector au sekta binafsi kwa Kiswahili na umma ziendelee kushirikiana na kuwekeza katika kujenga uwezo wa wanawake viongozi ili waweze kukabiliana na mabadiliko haya ya kidigitali. Maelekezo ya saba, wanawake wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na matumizi ya teknolojia katika kujenga uchumi wa kidigitali.
Kauli mbiu hizi zinasisitiza umuhimu wa usawa wa kijinsia katika kuleta maendeleo kwa makundi yote ya kijamii, na mimi nimepewa sehemu katika serikali hii ya awamu ya sita kusimamia makundi maalum ambayo ni pamoja na wamachinga, pamoja na wajane, pamoja na wazee na wanawake kwa ujumla, ambao nao wana uongozi ndani yao unaohitaji kuongozwa kuwa sehemu ya familia ya ATE, kwa sababu ni kundi linalochangia uchumi lakini bado halijawa rasmi sana, hasa ukiangalia hawa wamachinga na kina mama ntilie, hawa wote wanahitaji hii neema ya kufundishwa mafunzo haya na taasisi ya ATE ili waweze kuwaongoza wenzao katika zama hizi za kidigitali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, ofisi yako Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inafanya kazi kwa karibu na Shirika la Kazi Duniani ILO, na tunafanya kazi kwa misingi ya utatu. Tunashirikiana na ATE pamoja na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, na tumeendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za kazi, ajira, kuweka mazingira rafiki katika maeneo ya kazi, lakini pia kuzuia vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwenye kazi. Kwa hiyo nishukuru ATE kwa ushirikiano huo, tumeweza kufanikisha na kutangaza kima cha chini cha mshahara kwenye sekta binafsi ambacho utekelezaji wake ulianza tarehe 1 Januari 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafurahi kukuambia kwamba tumeanza vizuri na utekelezaji uko mzuri, lakini nashukuru kwamba Chama cha Waajiri Tanzania kimeendelea kufanya mikutano ya kuendelea kuwaelimisha waajiri kuhusiana na swala la kutekeleza kikamilifu amri ya kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo naomba ATE muendelee kutoa elimu hiyo kwa wale ambao bado hawajatekeleza kikamilifu. Hii ni haki ya wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanapokuwa wamehamasika watafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo na hata haya makampuni yatakuwa na tija, uzalishaji utaongezeka na pato la taifa kwa ujumla litaongezeka.